Mpendwa msikilizaji, kwa mara nyingine tumekutana hapa Sibuka TV kwa ajili ya neno la siku. Mungu akubariki kwa uaminifu wako kushiriki pamoja nami tupate kula mkate wa mbinguni kwa ajili ya maisha yetu na siku ya leo kwa ustawi wa maisha yetu. Leo tutakuwa na neno la siku. Tufunike macho tuombe. Baba Mungu mtakatifu, mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu zote, asante kutupa neema tena siku ya leo njema. Tunakushukuru, tunakuamini wewe, tutaendelea kukuamini na kutegemea katika mambo yote, kwa kuwa tunajua kwamba wewe ndiye kiongozi wetu mkuu na ndiye Mungu unayetujali, tena unayejishughulisha sana na maisha yetu. Asante kwa sababu umesema hutatuacha wala kutupungukia. Na sasa tubariki kwa neno lako hili, likae mioyoni mwetu, litusaidie, litujenge, lituimarishe pamoja na msikilizaji wangu popote alipo katika ulimwengu huu. Asante kwa kuwepo kwako katikati yetu, kwa jina lake Yesu Kristo, amen. Kama nilivyosema, leo tuna neno la siku, kuwa mkuu katika Mungu. Kuwa mkuu katika Mungu. Katika ulimwengu huu watu wengi wanapenda kuwa wakuu, au wengi wanapenda ukuu. Na mara nyingine wengi wanapenda sana sifa, kusifiwa, kuheshimiwa, kutukuzwa, hata kuaminiwa na kutegemewa. Na kwa namna hiyo wakati mwingine wametumia hata njia mbalimbali ili kufikia ukuu, zingine sio za halali kabisa, zingine za aibu na fedhea, na wakati mwingine zimekuwa za muda tu kitambo, na wakati mwingine zimesababisha vita na migongano, hata uadui kati ya mtu na mtu na jamaa na jamaa, vikundi na vikundi. Lakini nataka tuongee leo ukuu katika Mungu, ambao ndio ukuu ulio bora na wa kipekee na wa thamani kwa nao mtu yeyote, na zaidi sana mtu wa Mungu anayemcha Mungu. Kuwa mkuu mbele za Mungu au kuwa mkuu katika Mungu. Kuwa mkuu ni jambo la baraka, lakini linapaswa liletwe na Mungu aliye mkuu, ambaye hutoa ukuu ulio bora, wenye heshima na staa, wenye utukufu. Maana ukuu mwingine unapatikana kwa aibu na fedhea, na watu wanang'ang'ana tu kwa mkuu. Ingekuwa mimi ningependa sana nipate ukuu ambao umekuja Mungu ameuleta, unakuwa na heshima, alafu hauna majuto wala hauna wasiwasi, kwa sababu Mungu amekuweka kwa mkuu yeye mwenyewe kwa sababu zake, kulingana na unavyokufahamu au unavyotembea naye. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu kile cha Wafilipi, tuone Bwana wetu Yesu alipokuwepo hapa ulimwenguni. Katika kitabu cha Wafilipi sura 2 mstari wa 5 anasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, hiyo ndio neno kubwa, akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa utukufu wa Mungu Baba. Iweni na nia hiyo hiyo ambayo pia ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu.
Hii ni neno Mungu anazungumza kwa mtu anayeweza kumwelewa Mungu, mcha Mungu, kuwa na nia ya Yesu Kristo, kuwa na msimamo, mwelekeo wa Yesu Kristo. Anasema mwanzo Yesu alikuwa Mungu mkuu, alikuwa Mungu. Ukisoma katika kile kitabu cha Yohana Injili sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, anasema mwanzo alikuweko neno, na neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, na pasipo yeye huyo neno hakuna kilichofanyika. Na ndani yake ndimo ulikuwemo uzima, yaani uzima wa milele. Na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, na ile nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza au kuishinda. Mstari wa 18 anasema neno akafanyika mwili, akaja kwetu, akakaa kwetu, tukauona utukufu wa Baba, kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Tunaona maandiko yanasema, ukianzia mstari wa 9 katika kitabu sura hii, inasema Yesu nia yake alijivua heshima, aliweka kando. Alikuwa mkuu, lakini kwa kuwa alikuwa na lengo la kuwapata hao walio chini, wadogo, wasiojiweza, walioharibikiwa, ilibidi atwae namna ya ubinadamu, avae ubinadamu, ili ashuke mpaka chini, aweze kumfikia kila mmoja aliye chini, na ndipo apandishe wote juu. Kwa ili afikie hivyo, ilibidi atwae namna ya mtumwa, vike namna ya mtumwa, awe mtumwa. Na kweli Yesu akawa mtumwa halisi. Alafu alipokuwa mtumwa, tunaona zile hatua, anasema alipofanyika mwanadamu akajinyenyekeza, kitu ambacho wengi wanataka ukubwa, lakini sio wanyenyekevu. Kumbe ukubwa unaanza na unyenyekevu, unyenyekevu wa moyo, sio unyenyekevu wa nje, unyenyekevu wa moyo unaomtanguliza mtu mwingine. Kwa Yesu alipofanyika mwanadamu akajinyenyekeza kiasi akamfanya kwa akawa mtii. Mtii, utii ni neno la pili katika kuwa mkuu. Kwanza unyenyekevu, au kwamba kujivua ile heshima yako ili wapate watu, ile ya kwanza. Lakini ukufanyika mtu wa chini, kujinyenyekeza, alafu unakuwa mtii, alafu unawatumikia wale ambao wako mbele yako. Anasema hizo ndio hatua Yesu alizipitia ili kutupata sisi, kwa sababu dhambi ilitushusha mpaka daraja la mwisho tukawa takataka. Kwa Yesu ilibidi ashuke, atwae namna yetu, avae, akazaliwa kama mtu, akazaliwa na mtu, mtu aliye chini ya dhambi. Alafu alipofanyika kwa mwanadamu akawa mnyenyekevu. Unyenyekevu ni alama ya mtu wa Mungu, unyenyekevu. Alafu tii, alafu kuto kujitukuza tukuza, kujisifu sifu, mimi ni fulani, mimi ni fulani, mimi ni fulani. Hiyo sio sura, sio picha ya mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu anaangalia nafasi ile ya chini, anaitumikia kwa uaminifu, anaikubali, anaikubali mbele za Mungu. Siku moja wanafunzi wa Yesu Kristo, Yakobo na Yohana, wakataka wawe wakubwa, wakatamani ukubwa. Walipotamani ukubwa, wakamwendea Yesu kumwomba wawe wakubwa. Walipofika kwa Yesu, Yesu akasema karibuni. Wakasema mnasemaje? Na tunaomba sisi katika ufalme wako mbinguni utupe kibali kwamba mmoja atakaa mkono wa kuume, mwingine wa kushoto. Yesu akashangaa sana, akamwambia hamjui mnaloomba.
Hii la kufanya nani awe mkono wa kulia au kushoto katika ufalme wa Mungu, hilo lina Baba peke yake ndiye anayejua, na tena Mungu atampa anayemjalia yeye. Naona wanataka ukubwa, lakini hawataki kutumikia. Hebu tusome katika kitabu cha Marko sura ya 10 mstari ule wa 10 wa 35. Anasema, na Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, tunataka utufanyie lolote tutakalo kuomba. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakamwambia, utujalie sisi tuketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kukinywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakaambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwa mimi mtaubatizwa. Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume au kushoto wangu wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa waliwekewa tayari. Sio langu. Wanamwomba Yesu akisema hamjui muomba. Swala la kuwa mkubwa ni la Mungu, sio langu. Sasa walipofanya hivyo wale wanafunzi, baadaye ndugu zao wakapata habari, wale 10 wakasikia kwamba Yakobo na Yohana wameenda kumwomba Yesu, mmoja wapo awe kulia, mwingine kushoto. Unaona, unaweza kuona watu ambao mara nyingi wanaopenda ukubwa hata busara wanakosa. Hata busara wanakosa. Wanaweza kuomba mimi niwe huku, mimi niwe huku. Yule anayekuongoza ndiye anayejua. Sasa walipofanya hivyo, wale wenzao wakakasirika, hao ndio wanataka wakubwa kule. Mwisho wakaanza kushindana. Yesu akabidi aingilie kati. Unaona mstari wa 40, lakini habari ya uketi mkono wangu wa kuume, mkono wangu wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekewa tayari. Hata wale 10 waliposikia wakaanza kuwakasirikia Yakobo na Yohana. Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakubwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha. Yesu anawaambia, ninyi hamuelewi tofauti ya ufalme na kazi na mipango niliyoleta mimi. Wafalme wa dunia wanaowatawala huwatisha, watumikisha wadogo na kuwatisha. Sasa mstari wa 43 anasema, lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu. Unaona maana yake atumikie. Ukitaka kuwa mkubwa mbele za Mungu, uwatumikie wengine, ujitoe kwa ajili ya wengine, kwa faida ya wengine. Usiwe bwana kwa wengine, uwe mtumishi wao, tena utumike. Anasema haitakuwa hivyo kwenu. Hapo Yesu alibatilisha kabisa kanuni za kidunia juu ya ufalme wa Mungu, kwamba ni tofauti. Kwa dunia wakubwa watumikisha wadogo na wadogo wanatumikia wakubwa, lakini katika ufalme wa Mungu ni tofauti. Mkubwa anapaswa kuwatumikia wadogo. Naona? Kuwatumikia wadogo, kuwashughulikia wadogo, wawe salama, waendelee, wafikie nao ukubwa, wafanikiwe maisha yao. Hiyo ndio kanuni ya kuwa mkuu katika Mungu. Sasa Ili watumikie wadogo lazima uwe mnyenyekevu, kwa sababu utahitaji ufanye kazi. Ufanye kazi, sio uende nao kwa heshima, watisha, unawatumikia, unakuwa radhi, wao wanakuwa kama mabwana kwako, unahangaikia wastawi, waendelee, wafikie kiwango fulani. Ndio maana utumishi wa ukuu wa namna hiyo utakuwa mtu wa kuwaombea, wajenga kiroho, kuhangaikia, kuhakikisha hawapati shida. Kwa wanageuka kuwa wakubwa kwako, unakuwa mdogo, unavaa cheo cha chini. Unaona, hiyo sasa ni unyenyekevu. Bila unyenyekevu huwezi kuwa mkubwa katika ufalme wa Mungu. Huwezi. Ukuu katika Mungu huzaliwa na unyenyekevu na kutumikia wengine kwa hiari, kwa upendo, kwa moyo. Hiyo ndio hapo nakuwa. Ndio maana nasema katika Kristo iweni na nia ilikuwa ndani ya Kristo. Nia ya Kristo ilikuwa ni kuwatumikia watu. Ukiendelea kusoma mistari katika sura nyingine anakuambia kwamba mimi niye mnaniita Bwana na Mwalimu, mnasema vizuri, lakini mimi nawatumikia, alafu nautoa uhai wangu kwa ajili yenu. Kwa ninyi ndio wakubwa. Na ndio maana lazima muelewe utumishi huu unaopandisha mtu kwa mkubwa ni tofauti na duniani. Duniani wadogo wa kutumikia mkubwa, lakini kimbingu mkubwa atumikie wadogo. Unaona tofauti yake? Ndio maana Yesu aliye mkubwa alitoka mbinguni akaja kutumikia sisi na kutoa uhai wake kwa ajili yetu. Ndio maana alikesha kuomba. Ukitaka kumpa maana yako watumikie, ukitumikia kanisa, uwe mtu mnyenyekevu uliye tayari kuwaombea, kuwatembelea, kuwatia moyo wenye tabu. Unakesha unaomba, wakati mwingine unakosa tu. Baada ya kulala wewe unaomba, unakesha. Baada ya kupumzika unafuata, unatia moyo, unawatembelea, unawajenga kiroho ili wawe salama, waendelee salama, wafanikiwe kiroho. Walikuwa chini ya kiwango wapande juu, wawe na uwezo kama wewe ulivyo na uwezo. Hapo ndipo sasa Kristo anasema alipotimiza hayo Yesu, ukisoma ile mstari ya 9 na kwenda, anasema Mungu akamwadhimisha mno, manake akamtukuza mno, akampa jina la heshima. Kabla ya kiti cha utukufu lazima uanzie kwenye kiti cha utumishi. Bila hivyo huwezi kuwa mkuu katika Mungu, utakuwa dhaifu tu, utapambana na watu. Ndio maana wengine wanatafuta za shortcut, wanataka kulazimisha tu. Wakati mwingine watu lazima wampandishe kwa mkuu dai. Ndio maana wengine wanatoa rushwa kwa ajili ya kupanda vyeo, piga kampeni apande vyeo watu wa Mungu. Ndio maana katika Kristo sisi hatuna makampeni, maana ukuu amesema hapa Yesu kwamba anayepandisha sio mwanadamu. Hata Yesu mwenyewe aliwakatalia, alisema hii ni kazi ya Baba, atawapa aliwajalia, lakini sio swala langu. Hatupeani ukuu, ni Mungu anatoa, yeye ndiye anapandisha nani anastahili. Na ndio maana sisi watu wa Mungu tunapotaka kumpata mtu tunamwomba Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anawatoa wakuu. Atuongoze ni nani amemweka kwa mkuu mahali fulani, kwenye cheo gani, na huyu anamweka atakuwa cheo gani. Ni kazi ya Mungu. Mungu huwapa wanyenyekevu. Anasema anayejidhiri atakwezwa. Anayejidhiri, anayejinyenyekeza. Anajidhiri kwa matendo, sio kwa kusema kinywani, mimi ni mnyenyekevu, mimi ni mzuri. Watu wanaona kazi zake, huduma yake anapohudumia watu. Hapo ndipo anasema huyu anafaa kwa kiongozi wetu, huyu anafaa kwa mkubwa kwetu. Kwa nini? Ameonyesha kuwatumikia. Na mara nyingi mtu ambaye anastahili kwa mkubwa ni yule aliyefaulu kuwa mtumishi, kuwatumikia wengine. Ukishindwa kuwatumikia wengine, huwezi kuwa mkuu katika Bwana hata siku moja. Labda upate ukuu kwa nguvu, kwa mabavu ya kimwili, lakini Kwa kanuni za kiroho inaanzia na unyenyekevu, kujiondoa, kuvua. Yesu alivua utukufu akavaa ubinadamu ili iwe rahisi kutufikia sote. Ndio maana Yesu aliongea na watu aina mbalimbali, wa hali mbalimbali, wa chini, wa juu. Wakati mwingine ameongea na watoto. Wenyewe watoto wamefukuzwa mbele ya Yesu. Akaambia waacheni, ufalme wa mbinguni wao hawa. Yeyote usipokubali ufalme wa Mungu kama mtoto huyu hawezi kuingia. Alizungumza utoto akimaanisha sio kwamba tu watoto, maana yake mtoto hana mabishano, hana maswali yasiyo na maana, wala hawezi kubisha bisha, akijua mkubwa ananiambia anaenda, amemwamini yule anamwambia. Kwa hiyo ukuu unatanguliwa na kujiondoa utukufu wako, yani kujitiisha, kujivalia unyenyekevu, kuwa tayari kutumikia wengine, kutumika. Mkuu anaanza na utumishi, kutumikia. Yesu ili atukuzwe alianza kututumikia. Mungu akampa jina sasa la ukuu. Akamwambia kwa jina la Yesu ninakupa jina, utaitwa Yesu. Kwa jina Yesu kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Wa vitu vya mbinguni, yani mbinguni watakiri, duniani watakiri, kuzimu kutakiri kwamba Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Kunyenyekea chini ya Mungu akukweze kwa wakati wako. Vaa nia ya Kristo, msimamo wa Kristo, mwelekeo wa Kristo. Kujishusha, sio kukimbia kimbia mbele, ili onekane na watu, kujipitisha pitisha. Fanya kazi. Unajua watu wavivu wakati mwingine wanataka kukatisha njia, wana wivu mwingi, wanaweza hata kuua, wanaua. Akifanya vizuri mmoja yakashindwa, basi tayari kuua. Ndio maana unashangaa hata Kaini alimuua ndugu yake. Kuna watu wengi wengine watumishi wa Mungu wameua sana. Kwa nini? Wameua kwa wivu. Wamepiga vita wengine, wamewatesa bila sababu, wameonea hasira, wamekandamiza. Maandiko yanasema umuoneapo mtu kwa hasira umeua. Umeua. Sio lazima uchukue kisu. Ile hasira kali mpaka wakati mnamdhalilisha hata mtu, inaonekana kama takataka kwako, hapo umeua. Sasa ili uwe mkubwa, hilo tu. Lakini kumbe ukuu wa Mungu unatokana na unyenyekevu na kutumikia. Kwanza kujiondoa ile heshima, kujinyenyekeza, kutumikia wengine na kutoa maisha yako kwa ajili ya wengine. Unaona ndugu yangu, hapo Mungu anakukuza, atakupandisha juu, na tena utakuwa na haki hata ya kuomba kama unaweza kuomba, lakini mpaka uthibitike kwamba je, kazi uliyotuma na Yesu umeikamilisha? Sio tu unataka ukubwa wakati hakuna hata mfano wa kazi unayofanya kwa watu. Baadaye unataka watu wakati wote wakufanyie wewe, wakutukuze wewe, wakusifu. Wasipokusifu basi hapo ni ugomvi, utawaonea hasira. Wengine ngoja wataniona mimi wameshindwa kuniheshimu. Wengine hata asiposalimiwa tu, asiposema, asipotajwa cheo chake, sasa huyu amenidharau sana, hajataja cheo changu. Unajua mtu hata angekudharau hawezi kuzuia alichopanga Mungu. Atashangaa kesho utapanda, alafu atashuka chini. Nimewahi kuona mimi mifano kwa watu wa dunia, hata kwa watu wa Mungu. Na kumwona mtu mmoja ambaye alimdhalilisha afisa mmoja sana, aliposhushwa cheo akamnyima hata kiti cha kukaa ofisini kwake.
Kwa hiyo jamaa akaona fika tu kazini, akaa popote, lakini mtu mkubwa amesoma. Yule aliyekuwa kwenye kiongozi pale hamjali. Siku ya siku wakashangaa Radio Tanzania inatangaza fulani atakuwa waziri wa ofisi fulani, ambayo ofisi ile waliopo sasa iko chini ya hiyo wizara. Unaonaje sasa? Yule anatoka pale kwa chini na kutokupewa heshima yote pale, anaenda kwa mkubwa. Utafanyaje? Si utataka ukimbie? Utawaza mengi. Kwa nini ulidharau? Usidharau watu. Yesu hakudharau watu, aliwatambua wote kama watu wa maana. Kwa sababu nini? Wameumbwa na Mungu kwa mfano wa Mungu. Yesu hakujipendekeza mwenyewe. Hapana. Yesu alitumika. Furaha yake ilikuwa katika kumtumikia Mungu. Sasa ukitaka upande, jinyenyekeze, alafu watumikie wengine, mtumikie Mungu, wajali wengine, wahesabu wengine kwa bora kuliko wewe. Unajua Yesu ambapo alikuwa anaomba na kukesha, ni kama anamwambia sisi ni bora. Na utashangaa Mungu alipomwadhimisha akamkirimia jina lipitalo majina. Ndio maana leo kwa jina Yesu tunaomba pepo anakimbia. Kwa nini? Lile jina linapita majina yote. Lile jina linapita makata, subiani, maruhani, jini, kansa, kisukari, hayo yote ni majina. Sema kansa ni jina, kisukari ni jina, pressure ni jina, ugonjwa gani ni jina, shetani ni jina, jini ni jina, makata ni jina. Sasa Yesu alipojinyenyekeza, alipofaulu kanuni ya Mungu, akakirimiwa jina kuu, kwamba sasa vyote hata vilikuwa na mdharau vipige magoti mbele yake na kukiri kwa kinywa kwamba kweli Yesu ni Bwana. Kwa sifa za Mungu ni Bwana na ni mkubwa, na ile jina lina mamlaka, sio kwamba inatamkwa tu. Likitamkwa shetani anatetemeka na majeshi yake. Kwa hiyo uwe na nia iliyo ndani ya Kristo. Hao ndugu zetu walienda kuomba, Yesu akawaambia nyinyi hamjui mnachoomba. Swala la ukuu ni Mungu anagawa. Huwezi kulitafuta. Ukilitafuta kwa mbinde utaibika tu mbele, alafu utukufu wake haumo. Kila watu watakuwa wanazungumza, lakini pamoja na kwamba na cheo hiki, lakini kipata kwa mabavu bwana, sio kwamba watu wanampenda, hapana. Lakini mabavu ndio ameweka pale. Kwa uwe na nia ya Kristo. Yeye alijifanya hana utukufu, na ndio maana aliweza kuishi mazingira yote bila shida, tofauti na mwingine ambaye angesema kwamba yani mimi wamenidhalilisha, hawanitambui, wanajua kwamba ni bwana fulani fulani fulani, wataniona sasa. Yesu alijua kabisa yuko atakayemshuhudia kwao, na huyu ndiye Mungu ndiye aliyempa jina sasa, yani kile cheo kwamba Yesu Kristo. Akasema akamkirimia, yani akamzidishia, akamjazia, akampa kwa wingi jina lipitalo majina yote, ili sasa kwa jina Yesu kila goti lipigwe, kila goti, iwe ya mbinguni, malaika, majeshi yote ya Mungu kule, iwe duniani, wanadamu wowote, wafalme, wenye mamlaka yoyote, mapapa, makardinali, maaskofu, wote wakiri kwamba Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu. Majini, kuzimu, mashetani yakiri. Kwa nini? Amekirimiwa, amerundikiwa, amezidishiwa ukuu wa jina lake, amelitukuza jina lake. Hebu mchana kutwa leo Mungu aone moyo wako wa unyenyekevu. Jivike unyenyekevu. Petro anaandika anasema, jivikeni unyenyekevu kama vazi, katika moyo wako ujae unyenyekevu. Alafu utashangaa Mungu sasa kwa wakati na majira yake atakupandisha Juu sana kuliko mamlaka zote. Watashangaa tu kwamba huyu jamaa bwana ametoka mbali. Lakini kwa nini ulikidhi matakwa ya ukuu, kanuni za kuwa mkuu katika Mungu? Ulikuwa mtii, mnyenyekevu, ulitoa namna ya mtumwa, ulitumikia wengine. Mungu akubariki, uende na amani ya Bwana, ushinde mchana kwema. Jitoe kwa ajili ya mapenzi ya Mungu kwa unyenyekevu kabisa. Weka pembeni. Tukiwa duniani sasa hivi, heshima zote tunaweka pembeni, tunafanya kazi ya Mungu. Yesu atakapokuja ataenda kutuketisha yeye tunapostahili. Funika macho nikuombe. Baba Mungu, asante kwa neno hili takatifu. Mbariki ndugu yangu huyu, mjalie moyo wako kucha kuwa na nia yake Kristo aliyetupa mfano, ili Mungu tukweze kwa wakati wake katika nafasi mbalimbali ambazo tunaona zinafaa, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Mungu akubariki. Amina.